Taarifa iliyotufikia ni kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kimetajwa kuahirisha vikao vyake vya kitaifa vilivyokuwa vinatarajia kuketi kwa ajili ya kupitia mapendekezo na kufanya uteuzi wa mwisho kwa wagombea wa nafasi mbalimbali za ubunge na uwakilishi kupitia chama hicho kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Vyanzo vyetu vya kuaminika vimetudokeza kwamba kikao cha kamati ya maadili na usalama wa chama kilichotarajiwa kuketi siku ya Ijumaa Julai 18 na kikao cha kamati kuu kilichotarajiwa kuketi leo Julai 19 mwaka 2025 vimeahirishwa kwa sababu zilizotajwa kuwa za kiufundi hadi hapo vikao hivyo vitakapoitishwa tena. Vikao hivyo vilipangwa kufanyika kwa ajili ya kufanya uteuzi wa wagombea watakaokwenda kupigiwa kura za maoni na wanachama wa CCM kwenye majimbo pamoja na kupitisha wagombea wa ubunge wa viti maalum kwa makundi mbalimbali na wagombea wa nafasi za ujumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa upande wa Zanzibar. Kuahirishwa kwa vikao hivi kunakuja wakati ambao makada wa Chama cha Mapinduzi wakiwa matumbo joto wakisubiri hatima yao ndani ya chama hicho kuelekea mchakato wa ndani wa uteuzi wa wagombea watakaokwenda kukiwakilisha chama hicho kwenye uchaguzi mkuu. Hii inaweza ikawa ni taarifa njema kwa wale wapenda demokrasia ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakililia reforms zifanyike ili uchaguzi uwe wa halali. Ni taarifa ambayo Chama cha Mapinduzi CCM kimesitisha vikao vyake vya mchujo wa wagombea wa nafasi mbalimbali zikiwemo asa za ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile Bunge la Wawakilishi kwa upande wa Zanzibar. Tusubiri ambacho kitaweza kutokea kukiwa kuna mambo ambayo ni asiri sana lakini muda ukifika utaweza kuongea na yatajulikana.